Wa kijiji chetu leta majanga himaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa, urisi huo huo matunda hiyo hiyo, urisi huo huo matunda hiyo hiyo.
Matunda ee.
Matunda. Saidi,
Naam baba.
mtoto wangu, mkubwa wako Mswahili iko nafanya vitu mingi yenye miro yangu haipende. Mie nishakataza mkubwa wako burafiki yake na ule mtoto wa Fataki ule Karima, lakini mkubwa wako apende sikia. Apende sikia. Saidi,
Naam baba.
nini
Mswahili.
Mswahili anafanya?
Baba. Nilikuwa nakuya, mama alikuwa anituma nikitola makuta ya nani ya chakula.
Makuta chakula?
Eh. Matunda eh.
Unatosha pi makuta?
Nilikuwa nakuya kwa baba anipatie makuta, mama alinituma juu ya kuemea.
Kaka Saidi. Kakangu Saidi, usijali na maneno mama nasema, wewe mzoetu.
Ah, dadangu Suzana, hakuna kitu utanisirikisha pale na we, hakuna kitu kwa kunikwaza kabisa.
Eh, ni mametu zoetu vile na njo udhaifu wake.
Matunda eh.
Matunda ah.
Nenda.
Niache! Niache!
Nenda wapi?
Sina shida na nyinyi, niko na shida na mfalme. Mniache!
Utapita.
Mniache! Mniache!
Tulia.
Nataka nimuone mfalme. Nataka nione mfalme. Mniache, mniache. Mniache nimuone mfalme.
Hautaingia hapa. Mwache!
Matunda eh.
Matunda.
Nakuja kuomba msaada kwako mfalme wangu.
Jina lako nani kiana?
Nyenjo Manu, mtoto wa mzee Shablizezi, ule walikufa hapa juzi kwa kuangukiwa na mti wa kiti ya matunda. Na kama niko hapa ni kwa ajili ya mtoto wako Prince Mswahili, ananisumbua sana mfalme wangu. Nakuomba, nakuomba, niko chini ya miguu yako mfalme, unisaidie, umkatalie Prince Mswahili asiendelee na sifa wangu Manu. Na mimi ni yatima kwa kijiji ya matunda. Sifa ndio mama yangu na ndio baba yangu, lakini Mswahili anamtamani Sifa wangu. Nakuomba mfalme wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako mfalme, nakuomba mfalme. Nisaidie mfalme wangu.
Unatosha wapi ujasiri ya kuya kuchonganisha mtoto wangu kwenye babake iko? Wanjo niko naambia. Unatosha wapi ujasiri ya kuya kuchonganisha mtoto wangu kwenye mfalme iko? Eh? Mtoto wangu iko na haki ya kupenda kila fie ndani ya kijiji hiki cha matunda.
Ndio kusema Prince Mswahili yuko na haki ya kumtongoza mpaka dada yake Suzana.
Eh? Imbwa we, mshenzi we, walinzi! Sasa kawagose hapa.
Mama, Mimi natoya kule kwa nituma kule kwa baba mfalme. Lakini ajabu mimi nakutana bi mkubwa wako su mfalme kwa nibeula na nsirikia anisha zarau. Njoo ni luma ile.
Ananiweule mtoto wangu alimfa. Ulimfa kwanza nini? Niambie.
Sina shida na yeye.
Uko na maneno naye jua kubeule. Ananijua mimi ndio ananijua nibeulie mtoto kabisa. Manake mie sina jua kutuma kwa bako nilomba gora sio manake. Mbona ni wana tushie bote? Na pale uko unajua kufia kwa sababu sasa unajisikia. Jua nini iko vile? Yes. Anasema kumko na beula njoo nani? Kwa sababu kumwambia mzuri kwa mtoto wa nani?
Njoo sijui kama niko na probleme naye.
Kweli kabisa. Ningelikuwa angeza kubeula hata vile. Just uko na kubeula vile. Anakubeulia sa nini? Mimi nakata kwa kubeula hata. Mie njoo, mie namuonesha sai. Kama ulikubeula ulimsalimia kwanza.
Nilimsalimia.
Kisha kubeula sasa ulimsalimia. Lota niona mimi njoo.
Asa unaenda pi mama?
Mimi namfuata kule vile ndio nimkomeshe. Martha, nichunge baba.
Sawa Malkia.
Matunda eh. Hapa kuna cha matunda tena nokome, hauna taa, hauna wala tu mtoto wangu bila taa hai. Mtoto wangu anatoka kufika mwa ufalme. Unasikia vile? Uko tuna mkengula kwa mkengula hata bila haya. Hapa ni kwa babake. Na likio angalia babake haki kuangalia njoo wewe. Unasikia vile?
Kuna kwa watu wanakosa kazi, kazi hapo tu ni kushinda nazunguka tu mchana mzima. Amuikalake kumakwenu. Ule mtoto wako njoo ajabu kushindia mtoto wangu Mswahili. Mtoto wangu Mswahili ndio mwenye kijiji cha matunda. Mtoto. Na wewe ulishazala.
Eti siazalaka. Wewe nizalia Saidi. Saidi ni wako. Ndio mshata wala kabisa.
Iwe ya kwanza na mwisho, mimi nakwambia kufika hapa ya kwanza na mwisho. Tangia saa hii ule mtoto wako asifikake tena hapa na wewe usifikake tena hapa.
Ndapafika hapa ni kwa bwanangu na mtongo utafika hapa ni kwa babake. Unasikia vile? Ya kwanza na mwisho. Tunaonekana kule kisi naona kuna vyote basi. Hauna hata chochote, hata hauna. Hauna hata kabisa. Mimi nikipenda sana kana pekana na bashimama.
Hey!
Njoo sikile pale.
Mie njo mwenye bwana mie. Mie njo bibi wa ndoa.
Wandoa kunini? Inko ndoa ngeni kamata mie nako wandoa. Kunini uko wandoa? Bado kama haufanyi makeni kamata mie. Uko wandoa wandoa. Si ndoa tu ya ndoa na mimi nitie hapa uone kama iko kitu. Ndoa ndoa. Kione. Sasa unasamuka na uko wandoa.
Mwatunda eh.
Matunda a.
Samani prince wangu.
Bila samani.
Sifa alinituma,
Sifa? Ah. Amekutumaje?
lakini hakunituma. Me akinituma.
Hapa sijakuelewa bado. Sijui unamaanisha nini.
Nilikuwa tunapenda nione kama na mimi niko na ile uwezo wa kusimamisha kama Sifa.
Wewe kunisimamisha mimi? Lakini sijakuelewa unamaanisha nini. Sijakuelewa kweli.
Tusiende mbali prince wangu. Kwanza ule Sifa moko fatana naye. Sifa mwenyewe kwanza hakupendi. Tunaangalia kwa mzuri. Ule Sifa moko ajisumbua naye, hakupende hata kidogo. Huku tunajipotezea wakati yako bure, unajipotezea muda wako bure, maana uko na pando unashuka unashuka, huku tunamfuata kumgongo bure. Achana na Sifa. Mimi kwa nishakupenda.
Wewe nimekwambia shika adabu yako. Nimeona sasa umechupa mpaka. Wewe kadiri ulivyo kabisa, unaweza kupendana na mimi Prince Mswahili?
Nisikuone unafungua tena mdomo wako hivi.
Yaani hiyo ya kwanza ya mwisho nisikuonage unafungua tena mdomo wako eti unapendana na mimi ama unanisimamisha mimi. Hiyo ya kwanza kabisa.
Lakini Prince wangu,
Wewe hakuna cha lakini pumbavu kama nyama ya mbavu. Huyo mlinzi wangu Timotheo utazungumza naye fala wewe. Haya, mshughulikie.
Miguu yangu gisi iko hapa. Natoka ndo kule kwa babako kuambia mamake na Mswahili akukome na akomaziki. Si vile acha utawale kabisa mfalme wa baba.
Njoo ile mama.
Eh, ndio vile natoka mwambia kabisa hata kuzilia tena hata.
Mama mkuu alikuwa ananitesa sana. Nilikuwa nikipita vya hivi vya hivi hivi. Nilikuwa nauliza hivi mama. Kule ufalme sio nenda pale. Baba kukua?
Hapana, hakukua tuka tushina tulikuwa na chambana, tuka tushina hakukua hata.
Ah, sawa.
Ndio vile nakwambia sasa hivi. Uende kufalme uangalie kama babako ashakuya, ukie uniambie kama ashakuya mpaka ndio nimalizie ilipitikana mchana wa leo.
Ah, nende nimuone.
Eh, uende uone babako. Marta. Ono nishote maji kumtoni.
Koma, usione mamba inalala uende uilamushe. Iwe ya kwanza na ya mwisho kunifuatilia mimi Afua. Ukiendelea kunifuatilia nitakuonesha, na usifuatilie Mswahili. Hii ni onyo mimi nakupatia, iwe mwisho. Kama unataka mtoto wako Saidi aendelee kuishi, usifatane na mimi.
Mwanangu Karina,
Sema babangu kipenzi, niko nakusikiliza.
Nadhani kazi yangu umeshaanza ifanyia kazi.
Ndiyo baba.
Matokeo ni yapi?
Nilishaongea naye.
Jibu.
Yaka nijibu tu. Atalifanyia kazi. Me akingali na sita. Niko siri ke ataitika tu.
Mwanangu Karini, hakikisha unaifanya kazi kama kazi. Nafikiri kumshawishi haiwezi kukushinda.
Ndio babangu, haizi nishinda.
Kwa hiyo na imani hauwezi ukaniangusha.
Siwezi kuangusha.
Nakuamini.
Urithi wa kijiji chetu leta majanga imaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo. Falme wawili ni madui, watoto hawaelewani, kuna nyoka mkali achagui, matunda haina amani. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo, matunda hiyo hiyo,